Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na habari ambayo kidogo imewashangaza watu wengi sana. Bwana, nadhani ulikuwa ufahamu bwana, hivi karibuni kumekuwepo na hizi picha pamoja na videos ambazo zimeanza kusambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha kijana Juma JUX, kama unavyoelewa akiwa mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa katika mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Ni kwamba JUX bwana, tunafahamu kwamba ameingia kwenye ndoa hivi karibuni, ameamua kumuoa mpenzi wake ambaye sio wa muda mrefu sana, ni hivi karibuni tu, lakini anafahamika kwa jina la PRISSY. Sasa JUX bwana ameposti kuhusiana na jinsi ambavyo alivyomvalisha pete PRISSY na thamani ya pete, na pete ambayo ameamua kumvisha PRISSY. Umeona bwana, pete fulani hivi amazing sana na ni pete ya almasi kabisa, 21 karat diamond ring, na ni sio kapete kadogodogo, ni bonge moja la pete. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo JUX bwana ameamua kumvisha PRISSY pete na wadau wameanza kujiuliza kwamba je, hii pete ambayo JUX amemvalisha PRISSY ina thamani gani? Na thamani yake bwana tuko nayo hapa na mitandao huko baada ya Watanzania kufahamu thamani ya pete ya PRISSY ambayo amenunuliwa au amevishwa na JUX, watu wengi sana wameanza kuzungumza. Maneno yamekuwa ni mengi kwelikweli kutokana na thamani hiyo, lakini nadhani utakuwa unaelewa kwamba Waislamu hawanaga ile tabia ya kuvalishana pete siku ya harusi. Ndio maana hii event ya JUX kumvisha pete mpenzi wake imekuja baada ya harusi. Umeona? Kwa hiyo ni moja kati ya moment nzuri sana, na JUX mwenyewe ameshare katika ukurasa wake wa Instagram moment hiyo, na ameandika hivi: "Baby, I'm proposing to you a second time, but this time in front of your family and desert and dearest friends." Yani kwamba baby, na propose tena kwa mara nyingine kwako, na kwa mara hii na propose mbele ya familia yako pamoja na marafiki zako wa karibu, and with a ring twice the size of diamond. Then akaendelea hapo kusema kwamba I love you with everything in me and I can't wait to spend forever with you my love JP 2025. Hashtag hiyo ndio aliyomalizia hapo JUX. Na watu wengi sana kiukweli wamekuja kusapoti hiki kitu ambacho JUX amekiposti hapa. Wadau ni wengi sana. Darasa amekuja hapa amemsapoti, ameweka hapo emoji. Matutu Nyabange ameandika kwamba my uncle and your princess, it's fire, love you bro and congrats. Aha, mtu mwingine Director Ken ameandika kwamba bwana mambo ni moto. G Nako Warawara ameandika kwamba beautiful JP 2025. Hapo kuna Karima Story, yeye amekuja ameandika kwamba jamani, kama hujaolewa mjini jua tu kwamba hupendwi. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana this match is made in heaven. Huyo ni Dr. Ulimwengu. Mario amekuja ameweka emoji hapo za makopa na moto, na watu wengine kibao kina Idi Santos ameandika hapa hongera. Swag Daddy Ray huyu ni meneja wa JUX na naye pia amekuja hapa amemsupport pia mshikaji wake wa karibu kabisa. So wa Nigeria ni wengi sana pia hapa wamekuja kuweka comment zao. By the way, kuna wa Nigeria wengi sana hapa wana mablue tick, ma celebrity mbalimbali kutoka huko Nigeria nao wamekuja kuweka hapa comment zao. So hii ni moment ambayo kiukweli ina maana kubwa sana katika hii relationship ya JUX na mpenzi wake PRISSY. Tumemwona mpaka Janemena, huyu ni bidada huyu maarufu kabisa huko Nigeria, yule dada ambaye ni hodari kweli kweli wa kucheza, na yeye pia amekuja kucomment hapa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba JUX sasa hivi anapokea support kubwa sana pia kutoka Nigeria. Sasa thamani ya hii pete ambayo JUX amemvisha mpenzi wake PRISSY ndicho kitu ambacho kimemake headline zaidi sasa hivi huko mitandaoni, ambapo kuna baadhi ya page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na thamani ya hiyo pete. Kwa mfano, kuna page hapa wameandika kwamba JUX katumia shilingi milioni 120 kumnunulia pete Priscilla. Umeona bwana, eh? JUX ametumia takriban pesa za Kitanzania milioni 120 kwa ajili tu ya kumnunulia pete mpenzi wake huyo Priscilla. Lakini pia hawakuishia hapo. Hii maana hapa kuna video hapa ikiwa inaonyesha JUX akiwa na explain kuhusiana na thamani ya pete hiyo.
Kwamba ni pete ya almasi imetengenezwaje, thamani yake ni ipi? Akasema pale JUX ni takriban 50K, yani ni $50,000. Hizo ni US dollars ambayo dola 50,000 kwa pesa ya Kitanzania ni sawa na ni zaidi ya milioni 120. Umeona? Kwa hiyo yote hiyo ni kwamba JUX ame drop the bag kwa ajili tu ya kumnunulia pete mpenzi wake ambayo amemvisha leo. Kwa hapo kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapo kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba JUX katumia shilingi 120 milioni, ametumia shilingi milioni 120 kumnunulia pete Priscilla. Yeah, so hapa bwana kulikuwa kuna hawa Nigeria ambao walikuwepo pale na JUX wakawa wanamuuliza kuhusiana na hiyo pete, gharama yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa hebu sikiliza hapa.
Juma, where's the ring from?
Yeah.
Ah, this is diamond. Diamond, yeah?
Diamond.
Okay, how many carats?
To know the price. So that
3.5 carats. Wow. So total carats like around 5.2. 5.2 carats. Nice. It looks amazing. Around $50,000. $50,000! Wow. Wow. Wow.
Yeah, so wa Nigeria bwana wanapenda sana vitu vizuri. Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba hiyo pete ni ya almasi na gharama yake ni takriban dola 50,000, basi moja kwa moja wakawa wameshangilia kama ulivyosikia. Sasa hapa kuna page kama nilivyosema kwamba imeripoti, wameandika kwamba bwana, kwenye video hii inatajwa bei halisi ya pete kwenye kidole cha Priscilla, mke halali kabisa wa msanii wa Bongo Flava Tanzania Juma JUX. Pete hiyo inasemekana kwamba gharama yake ni takriban dola za Kimarekani 50,000 ambayo ni kama shilingi milioni 120 hivi za Kitanzania. Sasa basi wabongo wamekuja kuweka comment zao hapa. Huyu hapa Miss Renia anasema kwamba bwana, alafu kuna sisi sasa hata soksi za jelo hatujawahi kupewa na wapenzi wetu. Faraja anasema kwamba wamekuja kumfilisi kaka yetu jamani, maana hata kama ni mwanamke kwao wana hela, ila pesa ya mwanamke haitumiki. Haya, kwa mtu anasema kwamba bwana, kutaja ni rahisi sana. Ehe, uhalisia sasa ndo hapo utakuja kugundua kwamba hapa tunapigwa changa la macho. Kwa mtu anasema kwamba milioni 120 ndio mtaji wangu wa biashara, mwenzetu amevaa tu kwenye kidole chake kimoja na tena cha kati. Life is not fair. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hebu acheni uongo bwana. Mkianza haya, mkianza kuumwa mtaanza kuomba Watanzania tuwachangie, wakati sasa hivi mnajifanya mnanunua pete za milioni 120. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.